Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa tume ya kimataifa ya majaji inalaumu serikali kwa kutumia vyombo vya kijasusi kuhujumu uhuru wa mahakama kwa kuwatishia majaji pamoja na mahakimu. Tume hiyo imesema imepokea malalamishi kwamba vyombo vya kiusalama vinatumiwa kuwatishia wafanyikazi katika idara ya mahakama wakati wanapotekeleza majukumu yao.
Tume hiyo ya kimataifa ya majaji sasa inataka vyombo vya kiusalama kujibu madai ya kuwahangaisha majaji na mahakimu na kuchukuliwa kwa hatua kwa wale watakaopatikana na hatia.
To intimidate by either stealthily following, tapping their telephones, or recording through other means the movements of judicial officers and judges. It is meant to threaten, intimidate, and harass so that the independence of the judiciary is compromised.
Kwenye barua iliyoandikiwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi na nakala yake kuwasilishwa kwa jaji mkuu, tume hiyo imesema uhuru wa mahakama ni muhimu katika kuhakikisha utoaji huduma bora pamoja na kuhakikisha majaji wanatoa uamuzi bila kushurutishwa.
Judges at all times must be free to fairly evaluate the matters before them based on the evidence presented to them and the relevant law, secure from external pressures. The independence of the judiciary in particular, its decisional independence, is provided for in most jurisdictions and entrenched in our constitutional and normative frameworks.
Ikitaja uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kudinda kuwateua majaji waliopendekezwa na tume ya huduma za idara ya mahakama pamoja na mahakama kuu na uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kutupilia mbali mpango wa maridhiano wa BBI.
We wish to remind the executive that the Constitution guarantees the independence of the judiciary and specifically it insulates the institution from control, directions of any person or authority.
Tume hiyo ilisema maswala yanayohusiana na majaji na mahakimu yanafaa kushughulikiwa na tume ya huduma za idara ya mahakama.
We wish to invite the National Intelligence Service to monitor these allegations, respond to the allegations that were made, and recommend if found that there are people within that service, or anybody for that matter, recommend to the Director of Criminal Investigations, the Inspector General of Police, undertake proper investigations and recommend proper prosecution to the Director of Public Prosecution of all these people.
Tume hiyo imesema itaendelea kupigania uhuru wa idara ya mahakama.